Ikiwa zimepita wiki mbili mara baada ya msanii ambaye alikuwa akifanya kazi na WCB Record Label RayVanny Vanny Boy kuachana na lebo hiyo na kuendeleza na harakati zake hususan kurun record label yake ya Next Level Music, ambapo mpaka sasa hivi tunamfahamu msanii Mac Voice. Imeonekana hali haiko sawa yeye pamoja na watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi awali, yani WCB Record Label. Na hii imekuja mara baada ya msanii RayVanny kuonekana na bosi wake, alikuwa bosi wake Diamond Platnumz, kuonekana katika viunga vya BASATA. Julai 12, 2022, RayVanny kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram alitangaza kuachana na record label hiyo na kuendelea na record label yake ya Next Level Music ambayo alianzisha Machi 2021. Pamoja na kuzungumza hayo kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, lakini mapema Jumatano ambayo ilikuwa ni Julai 27 mwaka 2022, kulikuwa na kikao kizito kilichokuwa kikiendeshwa katika ofisi za BASATA, kikao ambacho kilimhusisha aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz pamoja na yeye RayVanny. Chombo cha habari cha Mwananchi kilifika katika ofisi hizo saa 7 za mchana, ambapo kiliwakuta walinzi wa msanii Diamond Platnumz wakiwa katika chumba cha mapokezi wakiwa wamekaa katika viti na walikuwa wamevaa suti nyeusi, mashati meupe ndani na miwani. Hata hivyo, ilipofika saa 10 ilimuona msanii RayVanny aliyekuwa amevaa suti jeusi akiwa anapita katika korido za ofisi za baraza hilo, akiingia na kutoka kwenye vyumba tofauti vya ofisi hizo akiwa ameongozana na baadhi ya watu wasiopungua wanne. Baada ya muda mfupi, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana na baadhi ya maofisa wa BASATA walionekana wakiwa katika vikao vya nje, hali ilionyesha kuwa kulikuwa na jambo zito lililokuwa likiendelea katika kikao hicho. Hata hivyo, Diamond Platnumz yeye alikuwa ndani tu katika ofisi ya katibu wa BASATA, na ilipofika saa 11 za jioni, meneja yake Sallam SK alitoka nje na kusimama kwa dakika kadhaa barazani, kisha alielekea chumba alichokopo RayVanny, na haikupita muda katibu wa BASATA alitoka naye, ambapo aliwafuata waandishi wa habari wa Mwananchi kuwalalamikia kuwa nani kawaruhusu kuja kurekodi tukio hilo na kamera, kwa kuwa kilikuwa ni kikao cha ndani na wasingependa kiripotiwe kokote. Na ilipofika saa 12 na dakika 56, wote kwa pamoja kwa nyakati tofauti waliondoka na hakukuwa na taarifa kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea ndani katika kikao hicho pamoja na BASATA. Kaa karibu na platform zetu za Facebook, Instagram na Twitter ili tuweze kukuhabarisha kwa kile ambacho kiliendelea katika kikao hicho cha RayVanny pamoja na waliokuwa mabosi zake, yani WCB Record Label, hususan Diamond Platnumz. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.